Huku wapiga kura nchini Uganda wakitarajia kuelekea kwenye uchaguzi mkuu mapema Januari mwaka ujao, upinzani unaendelea kulalamikia kile unachokitaja kama ongezeko la vurugu zinazodaiwa kupangwa na kufanywa na makundi yanayohusishwa na serikali ya Rais Yoweri Museveni. Haya yakijiri siku chache baada ya mkuu wa haki za binadamu wa Umoja wa Mataifa Volker Turk pia kutoa tahadhari. Takriban wananchi 550 wa chama cha Bobi Wine wamekamatwa na kuzuiliwa tangu mwaka huu kuanza. Sheila Chelangat amezungumza na Daniel Oyierwot almaarufu kama Sadan Magic, mwendani wa karibu wa Bobi Wine aliyeshambuliwa katika mkutano wa kampeni kaskazini mwa Uganda, na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Zikiwa zimesalia siku 39 tu kuelekea uchaguzi mkuu wa taifa la Uganda, joto la kisiasa la kampeni limezidi kupanda. Kiongozi wa upinzani na mgombea urais Bobi Wine kwa mara nyingine tena ametoa tahadhari ya kuongezeka kwa vurugu katika mikutano yake ya kisiasa. Maafisa wa usalama waliojihami kwa vitoza machozi, rungu, mijeledi na magari ya maji sasa imekuwa jambo la kawaida. Kwa mujibu wa Bobi Wine, wametumwa makusudi kuwatawanya wafuasi wake. Katika mji wa Gulu kaskazini mwa Uganda, baadhi ya wasaidizi na wafuasi wake walishambuliwa. Miongoni mwao alikuwa mzalishaji wa muziki na mwanaharakati Daniel Oyierwot anayejulikana kama Sadan Magic.
And of course, the wound, the cut was so deep. That's the reason why I went for a CT scan. But fortunately enough, my brain, my skull rather, is intact.
Anasema huu ulikuwa mara ya tatu kwake kushambuliwa.
The second assault happened to me this same year. That was a one Muchivi is an officer assigned to Uganda police. He hit me with a helmet on my head. And then I tried my level best to go and report the case at the police, and I was sent away. They refused to file to enter my case into their file.
Jumatano iliyopita, mkuu wa haki za binadamu wa Umoja wa Mataifa Volker Turk alikosoa kile alichokitaja kama ukandamizaji unaoongezeka dhidi ya upinzani na vyombo vya habari nchini Uganda.
I know he is the target in most cases because sometimes, in most times we are together, we move together, we work together.
Aidha, Turk ameitaka serikali ya Uganda kufanya uchunguzi huru kuhusu madai yote ya mashambulizi, kukamatwa kiholela na kuzuiliwa, na kuhakikisha wote watakaobainika kuwa na hatia wanachukuliwa hatua. Wagombea wanane wanawania urais, akiwemo rais wa sasa Yoweri Kaguta Museveni wa chama cha National Resistance Movement. Sheila Chelangat, Runinga ya TV47.
Naam, asante sana Sheila Chelangat kwa taarifa hiyo. Chuo